Karibu tena mtazamaji. Mmoja hapa anasema ni babake Salma kutoka Kipini Tana Delta County 004. Mimi nauliza hawa watoto wakiibwa hupelekwa wapi? Mwingine anasema KTN TV ni baba Neema nikiwa Ongwaro. Watu wamekuwa vibaya sana kuliko wanyama, hata mnyama mwenyewe hawezi akamrape mtoto wake. Mwingine anasema ni Tonui Kamungei akiwa Sotik, kinachosababisha utekaji nyara kwa watoto na ulanguzi inachangiwa na ufukara inayopanuka zaidi nchini, na fauka ya hayo ni ukosefu wa mianya za nafasi za kichunio, yani kazi. Mwingine anasema ni Willy kutoka Mombasa, ni utovu wa usalama. Mohamed Salim kutoka Mombasa anasema ni kwa sababu ya upungufu wa kutokuwa na CCTV kila mahali. Evans, kuna swali zuri ambalo limejitokeza hapa. Hawa watoto huwa wanapelekwa wapi? Ni wale ambao umetueleza kuna sehemu ambako wanapatikana hapa nchini, huwa wanatoka wapi? Ni wa Kenya au ni watoto ambao wanatolewa sehemu nyingine? Na wale ambao wanatolewa Kenya wanapelekwa wapi?
Swala nzuri, asante sana. Watoto, wacha nifanye ufafanuzi kwanza. Ni kwamba ulanguzi haujui mtoto, haujui mtu mzima, lakini kwa sababu swali limeulizwa kuhusu watoto, basi nitajibu.
Naam.
Watoto huwa wanalanguliwa kutoka nchi zingine wakiletwa humu nchini. Watoto, kuna visa ambazo tulipokea kwa ile miradi ambayo tumekuwa tukifanya Afrika, kwamba kuna watoto wanatolewa hadi Kongo, wanapita Uganda, wanatoka hapa mpaka wetu huku Busia, wengine wanakuja hapa kasi Nairobi. Visa kama vile za wasichana walitolewa huko Karamojong Uganda, wakakuja Nairobi, wakaahidiwa kwamba watafanya kazi, watapewa kazi na mambo kama hayo. Kuna watoto hutolewa hadi kutoka Somalia, wanakuja Kenya, wanapelekwa nchi za tunasema Middle East. Kuna watoto hutolewa hapa nchini wakiahidiwa kazi, ili mradi wakifika pale wanaweza viungo vyao vya mwili huwa vinatolewa na basi, na hivyo ndio maisha yao inapotea. Kwa ufupi ni kwamba watoto hutolewa sehemu zote, iwe nje ya nchi, iwe mjini. Swala nzima ni kwamba hawa watoto hatima yao huwa ni nini? Mtu akilanguliwa hatima yake huwa ni nini? Kuna wale ambao wanalanguliwa kwa kufanya kazi, ili mradi yule ambaye amewaajiri mwajili wao anawa exploit, anawapea pesa kidogo ama hawapei, hawapatii kabisa, na yeye pia ndiye anaweza kunufaika. Kuna wale ambao wanalanguliwa kupelekwa nchi za mbali, nchi za Marekani, nchi za Ulaya, nchi za Asia, hata Middle East hapa kama nchi Saudi Arabia, kuna nchi kama Jordan, Oman na kadhalika. Inategemea kwamba yule ambaye analangua, na niseme hivi, wale ambao ni wahusika wakuu ni wale ambao tunaishi nao, sababu mtoto anakubali ama analazimishwa kufanya ile kitu kwa ule mtu ambaye anamjua. Huna tunasema kwamba a child huwa anakuwa easily swayed na ule mtu anamjua. Walanguzi wanatumia wale watu ambao tunaishi na wao. Anatumia ndugu yako, anasema iko kazi ambayo imepatikana. Kwa sababu gani? Anajua nyumbani nyinyi ni maskini, ufukara, hakuna kazi. Nasema wacha huyu mtoto akuje, nitamsomesha basi afanye kazi kidogo, pesa hiyo nitaituma nyumbani. Akifika hapa huwezi msikia tena, unasikia amepelekwa nchi ya kama Jordan, nchi zingine kama tuseme bara la katikati hapa Qatar, kuna nchi zingine kama Oman na kadhalika. Unapata kwamba watoto wasichana sana sana hususan wanafika pale, kazi yao unakuwa ni ngumu. Kuna visa ambavyo vimejitokeza mtandaoni, watoto wetu wa Kenya umri wa miaka ya katikati wanateswa, wengine wanapiwa. Kwa sababu gani? Wanaitisha ile hela yao ama wanataka kurudi, basi inakuwa ni ngumu kurudi. Wale ambao tunasema ni agents wanafaa kupigwa msasa, wajue kwamba ukipeleka mtu nje lazima uchunguze kwamba hii kazi unamtafutia ni kazi ya halali, serikali ya huko inajua, serikali ya Kenya inajua. Hizo pande zote mbili siweze kupiga msasa. Na ukipatia mtoto ambaye ako chini ya miaka 18 ni hatia.
Naam, hebu ni
Sheria hairuhusu mtoto ambaye ako chini ya miaka 18. Sheria ya watoto iliyotungwa na katiba yetu hairuhusu, imepiga marufuku watoto kupewa ajira.
ya kulipwa. Ile ambayo wanaweza fanya ni ile tunasema kulingana na miaka yao. A child needs to work based on their age and their evolving capacities.
Naam.
Ndio.
Naam, ningependa Enoch pia achangie kwa kufuatilizia kile ambacho umekisema. Enoch, wale ambao wanaathirika zaidi ni watoto wa umri gani? Na kuna vitu ambavyo labda tunaweza kufanya ambavyo ni kama viashirio kujua wakati ambapo mtoto yuko kwenye hatari.
Asante sana kwa swali. Ningependa kufafanua kidogo kuhusu ulanguzi wa binadamu, haswa hata mtoto pia ni binadamu. Kuna ulanguzi wa ndani ya nchi, we call it internal trafficking, na kuna wa international. Sa haswa hapa Kenya, mara mingi aina yenye imezidi ni ile ya watoto wanatoka vijijini wakija mijini kwa ajira. Kulingana na takwimu yenye tulipata kupitia Child Protection Information System katika idara ya watoto kwa mwaka wa 2019 2020, no, 2020 2021, sasa hivi tulipata visa vya watoto 1419 ambaye walikuwa wamekuwa trafficked. Kati ya hao tulipata wasichana ni 983 na wavulana ni 436. Hao wote kwa hiyo child trafficking, ukiona vizuri kuwa wengi wameenda katika kufanya kazi as child labor, wengine wameolewa kimapema, ndoa za mapema, wengine wamekuwa radicalized haswa katika maeneo ya pwani. Alafu kuna wengine pia wameenda wametumika katika biashara ya ngono. Sasa hiyo ndio taswira tunayo kwa sasa, na vilevile tumeweka mikakati ya ku create awareness kwa wananchi, kuambia umuhimu wa kulinda watoto, na ni because ile jamii yenye imewachilia watoto kwa kuteseka, hiyo si jamii, because the future of a society depends on the children. So katika idara ya watoto, maafisa wetu wa mashinani katika counties, sub counties, wote wanafanya kazi ya kuhakikisha watoto wote wamekuwa protected from abuses, especially ulanguzi wa watoto.
Na nirudi kwako Evans vile vile, kuna hilo swali ambalo nimemwelekezea Enoch akaweza kulizungumzia. Kuna dalili au viashirio katika jamii ambavyo vinaweza kutuelekeza, au kwa mfano mtu ashuku kwamba kuna shughuli fulani ambayo inafanyika si nzuri, ambayo labda inalenga kuwalangua watoto. Kuna mbinu zozote ambazo zinaweza kutumiwa kujua hatari hizi na kujua jinsi ya kupiga ripoti, au suluhu haswa ya tatizo hili itakuwa nini?
Asante kwa swali lako. Swali lako lina vipengele kama viwili vitatu. Mwanzo ni kwamba pale vitongojini, vijijini, ni nini hususan inaweza kujitokeza kwamba kuonesha kwamba hawa watoto wako katika hali ya hatari. Pili ni kwamba ni nini kwamba tunafaa kufanya kuweza kueneza ufahamu, watu waweze kuhamasishwa, na pia tatu ni kwamba tunaweza kupiga ripoti wapi. Basi wacha nianze na swali lako la kwanza, ni kwamba viashirio katika huko mashinani, nini huwa itakuwa inaonyesha kwamba kuna watoto wako katika hali ya hatari.
Unapata kwamba kwa mfano kuna watoto hawaendi shule. Mtoto akikosa kuenda shule sababu ya ufukara, basi hiyo ni mwanya mkubwa wale ambao wanawalangua, hata wale ambao ni tuseme kwamba ni wahusika katika jamii zetu, tuko related. Utapata mtu ako Nairobi, utapata mtu ako mahali, basi mzazi ama wale ambao wanahusika kuwalinda wazazi katika hilo boma, mtu anasema kwamba hatuna hela ya kupeleka huyu mtoto shuleni, basi kama uko na mwanya fulani huyu mtoto anaweza kusaidia, ama unaweza chukua huyu mtoto umlee umpeleke shuleni. Ndiposa uweze kupeana mtoto wako, basi chunguza kwamba huyu mtoto anaenda kuishi na nani, huyu mtu mko na uhusiano, hata mkiwa na uhusiano, ni kweli ana uwezo wa kupeleka huyu mtoto shuleni? Mtoto akiwa mgonjwa, lazima ujue kwamba huyu anajitokeza kumpeleka hospitali, kweli hako na nia mzuri. Ni kwamba wale ambao sisi kama wazazi, wale ambao wamepewa nguvu ya kukaa na watoto, tuweze kushughulika kuchunguza kwa undani. Hiyo ni kwanza. Pili ni kwamba tufungue macho yetu kama jamii, kama wazazi, watoto wakiwa shuleni, yule mtu ambaye ni mgeni. Wacha nitoe mfano. Kuna wale watoto ambao huwa wanalandalanda wakitoka shuleni sababu ya ufukara, watoto hasa wasichana wamefika katika ile miaka ya hedhi, unapata kwamba hawana hela ya kununua hata zile visodo. Unapata kwamba wako na shida, mtu akimdanganya kidogo, especially wale waende, tunasema kwamba ni bodaboda riders, wakiungana kwa mfano pale Busia, ni rahisi sana mtoto kulanguliwa, sababu mtoto akidanganywa shilingi 200, shilingi 300, basi ako katika hali ya hatari.
Naomba uharakishe kidogo kwa sababu muda umebaki mfupi sana.
Tunafaa kufanya nini?
Kwa hivyo ni wapi ama ni vipi mtu anaweza kupiga ripoti kwa ufupi sana tafadhali?
Naam. Ndio. Mtoto anaweza piga ripoti kwa 116. 116 ni nambari ya serikali ambayo inaweza kulinda watoto. Piga ripoti kwa chief, piga ripoti kwa idara ya watoto pale mahali upo, kila sub county. Upige ripoti kwa polisi, upige ripoti kwa shirika ambalo linahusika kulinda watoto mahali ulipo, upige ripoti katika idara ambayo ni ya usalama mahali upo, na pia unaweza kutumia mtandao kuweza kutumia wale ambao ni wahusika. Kwa mfano, unaweza piga kwa ile idara ambayo inashughulika na ulanguzi wa watoto ya kitaifa, ama unaweza andika barua pepe kwa tuseme media ku expose, ndiposa aweze kusaidika. Mbinu ni mingi za kuweza kuungana sisi zote kama jamii, mashirika na pia serikali kuweza kupiga vita ulanguzi wa watoto. Asante.
Na kwa sekunde chache sana Enoch, suluhu unadhani inaweza kupatikana vipi? Kwa sekunde chache sana naomba.
Asante sana. Suluhu ni kwamba ni sisi wote tushirikiane kwa sababu ulanguzi wa watoto wa watu wazima ni inafanyika kwa namna ya siri. So tufichue ufisadi, tukitumia ufisadi tufichue ulanguzi wa watu. So tushirikiane, turipoti vile mwenzangu amesema, na vile vile wale wenye ukiona kuna mtu una suspect kuna mtoto anaweza kuwa amekuwa trafficked, if you suspect please report, ndio hiyo maneno tuone vile inaweza kutatuliwa.
Naam, asante sana kwa muda wako. Amekuwa ni Evans Manwa, afisa mkuu wa watoto. Vilevile tumekuwa naye Evans Munga ambaye ni meneja wa shirika ambalo linahusika na kuwatetea watoto na kuwakinga watoto barani Afrika. Asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, imekuwa ni awamu ya kwanza ya taarifa za Dira ya Wiki. Muda usio mrefu tunarudi na taarifa zaidi na kusihi usiende mbali.